Sasa
Soda
soda.
Au maji madogo kama
Maji. Hakuna kunywa maji safi.
Sasa unajua hili mwenyewe.
Hapa hizi ndio mvuto wa mama. Mhudumu. Sikiliza sister. Mimi pia naomba Pepsi hiyo. Sasa. Dada, asante. Ah. Vipi lakini? Fresh.
Maendeleo ya afya.
Ah, maendeleo ya afya nadhani Mungu amsaidia.
Mimi naona ya yeye na Yesu ni nauri baba.
Acha kuliko wewe kweli?
Ah, ndio nakwambia.
Unamdanganya.
Mimi si ndo nakuona.
Acha. Kama umenipa.
Hamna, mimi sababu tupo.
Kwanza.
Sio mchezo. Gari maharage baba.
Yeye anaona huna mawazo. Sababu uko na mawazo.
Na mawazo.
Kuna kama vile malaika.
Kweli.
Yeah.
Kwa kuwa unanipenda lazima
Mimi nataka kusikia kidogo.
Hakuna.
Kweli. Alafu uko bonge sana. Sio kama mara ya kwanza. Sababu mwanzoni kabla hujawa shemeji, nilikuwa naomba sana.
Kwa hiyo sio unataka kuniambia kidogo?
Yaani angalau sasa hivi inaonekana vile mtoto mtoto yani.
Nataka kushika panaonekana.
Yeah, kabisa.
Wow.
Kabisa yani.
Si unanipenda, lazima utanisifia.
Unajua napokunywa soda hii nasikia furaha.
Kweli.
Kwa na mtoto kama wewe.
Wow.
Hii kweli.
Hivi unanipenda, unanitania?
Nakupenda.
Hakika.
Sio kasikiza maneno ya watu. Sawa.
Ah, maneno ya watu yapo.
Sababu watu eh?
Maneno ya watu yapo na yanavunja moyo. Kwa hiyo mimi pia nimetoka kwa moyo wangu kwamba sijajua wewe unanichukulia. Uje kuwa hata mbunge, sio na barabara mbovu.
Unajua mimi
Sasa mke wako na unaonaje baadaye mke wako mkaja kuwa mbunge?
Kwa mimi nitafurahi sana kwa sababu kama kuleta maendeleo kwenye hichi kijiji chetu, tuseme wananchi pia watafurahi.
Haina shida basi, acha mimi nisome nimalize, ila naomba niweke kwenye moyo wako ili mapenzi ya kuruhusu msaliti nitaumia. Unajua uchukua wapenzi na basi, nahitaji kupenda, nahitaji faraja, nahitaji tulizo la moyo.
Hilo naitambua. Sawa mimi. Kwa usijali kabisa. Mimi ndo wako.
Sawa. Nashukuru kwa kunipa maneno ya faraja, maneno ya kunitia ujasiri. Amini, nakupenda. Sihitaji kukupoteza hata sekunde moja. Amini mimi wako.
Nakupenda. Tushaongea sana. Labda tumshukuru Mungu. Pesa zake. Tushamaliza. Tuondoke zetu.
Kwa mudumu, mudumu.
Piga basi basi.
Wadai bei gani? Wadai shilingi ngapi?
Soda.
Soda shilingi ngapi? Ah, sasa naomba
Ah, kama. Ah, pole. Nifanye hivi sababu kwa vile tuna haraka. Sitaki kushughulika pia. Usijali.
Mama, Shikamoo.
Baba. Marahaba, vipi hali?
Wewe umefanya sasa hivi?
Baba pole.
Asante mama. Sasa
Umeacha nani mbuzi?
mbuzi nishapeleka tayari nyumbani. Ila mama, naomba tuongee kwanza kidogo. Mama, tukae mama tuzungumze.
Baba. Ndio baba.
Unajua mama, kutokana na maisha sasa hivi ndio unaona tunaishi huku kijijini. Tunapata shida sana.
Ndio baba.
Tangu baba amefariki, kama unavyoona, nachunga tu ng'ombe, lakini sasa sioni mafanikio yoyote. Na jambo fulani nimeona nikushirikishe mama.
Ndio baba.
Nimeona kwamba kutokana na kipato chenyewe hapa nyumbani kinasumbua. Nimeona bora niende mjini nikatafute maisha.
Nisema kwenda huko kutafuta maisha. Mimi unaniacha na nani babangu?
Ni kweli mama, mimi mwenyewe roho inaniuma kukuacha, lakini haina jinsi kwa sababu sasa tutaishije maisha ya mama yangu?
Sio maisha babangu. Babako aliondoka kwenda mjini kutafuta shughuli. Na alipofika kule mjini kafanya shughuli zake na wala sijaona mafanikio yoyote. Mpaka mwisho amepotea, amepoteza maisha. Sasa mimi naona hata ukienda mwanangu napata wasiwasi.
Mamangu, naomba uniamini. Kwa sababu gani? Angalia, sasa hapa kijijini tunavyoishi maisha yenyewe yalikuwa magumu. Bora nikatafute maisha ili tufanyaje? Niangalie na mimi jinsi namna nitakuwa nakuja mama yangu kuja kukusalimia, nilete hata kitu chochote hapa nyumbani. Sasa nikizidi kukaa hapa, utafanya nini sasa mama? Naomba tu mama unikubalie na naomba unipe baraka zako ili nikienda kule mjini nisiteseke mama.
Lakini mwanangu unapokwenda huo usikumbuke, usipate mambo ya starehe mjini.
Ndio mama.
Nikumbuke mzazi wako jinsi ulivyoniacha. Naomba ukienda tu unikumbuke mimi babangu, lakini nakuombea dua kabisa mwanangu. Mungu atakubariki, utafika salama mwanangu.
Asante. Asante mama.
Babangu, nakuombea dua baba.
Asante mama.
Mungu atakujalia, utafika salama, utaanza maisha baba.
Asante mama. Asante.
Unikumbuke babangu.
Asante mama. Na mimi mama nakuahidi nikifika mjini nitafanya kazi kwa nguvu zangu zote, kwa sababu najua huku kijijini nimekuacha wewe, mama yangu pamoja na vile vile hata vile vile mpaka kijiji kitakuwa kinamtegemea.
Haya baba.
Vile vile nakuomba mama yangu ukae kwa amani, usiwaze wala usinihofie sana. Cha msingi cha kufanya wewe ni kuniombea tu mama.
Nakuombea dua mwanangu. Mungu akubariki mwanangu, ukafanye kazi.
Asante. Ndio. Asante mama.
Usiwe na wasiwasi. Mungu atakujalia.
Asante mama. Nashukuru kwa kunikubalia mama.
Babangu.
Asante mama.
Haya baba. Baba ufike salama babangu.
Asante mama.
Babangu, Mungu akujalia. Unikumbuke baba.
Sawa mama, sasa mama, naomba tu niende maana.
Babangu.
Asante mama.
Haya baba, ufike salama baba.
Haya mama.
Tukijaliwa. Haya babangu. Baba, ufike salama babangu.
Mama nashukuru.
Haya baba.
Asante mama.
Haya baba.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu mume wangu.
Naweza kushinda mke wangu.
Salama, fanya kazi.
Asante. Kumisi mke wangu.
Karibu.
Imeshakaribia. Za hapa mke wangu.
Salama. Habari za kazi?
Kazi nzuri. Wangu uchovu na kazi.
Pole sana mume wangu.
Sio mke wangu. Nimekuacha salama. Nadhani mambo yote yatakuwa salama.
Niko salama kabisa mume wangu.
Okay. Unaweza kuniandalia chochote kitu mke wangu?
Mume wangu, najua kuwa umechoka, ila sikuweza kuandaa kitu chochote.
Haina shida mke wangu, hata maji inatosha tu.
Sawa mume wangu.
Okay.
Aje nikuletee.
Yeah.
Mume wangu, pashe chai tu ilikuwa iko hapo asubuhi.
Haina shida mke wangu.
Pole sana.
Mihangaiko hapa na pale.
Karibu mume wangu chai.
Ubarikiwe. Chai iko vizuri mke wangu. Okay. Sasa
Ndio.
mke wangu, unajua miaka 4 hii inazidi kwenda. Na sijaona mabadiliko aina yoyote. Sijaona mabadiliko aina yoyote. Na unajua nahitaji mtoto.
Kweli mume wangu. Najua kweli unahitaji mtoto. Lakini mume wangu, hili jambo umekuwa ukijirudia sana. Mume wangu, tuvumiliane tu. Ujue mambo yote Mungu ndiye anapanga. Nakuomba uwe na imani, utakuta mtoto. Pia mimi napenda kupakata mume wangu.
Kama kuvumilia mke wangu, nimeshavumilia vya kutosha.